So watu wengi wamekuja wanaongea story ya Mama Gift, mara huu Mama Gift amerudi kubeg, Mama Gift amerudi kwa TikTok kuanza kuomba watu pesa na amechangiwa juzi sijui milioni ngapi. Yaani rumors nyingi inaongelewa, mambo mengi inaongelewa mpaka mtu unashindwa, kwani hii nini ya Mama Gift haikuwa successful? Hmm? Kwani watu hawakuchanga doa ama kulienda aje? Sababu saizi tumesikia Mama Gift mwenyewe amekuja kwa one of the life akasema kwamba anahitaji msaada, anahitaji msaada guys, kwa sababu unajua hapo mbeleni ilikuwa inasemekana Mama Gift alichangiwa shilingi ngapi? Milioni sijui 8. Eh? Hapo mbele mbele ilikuwa inasemekana amechangiwa shilingi milioni 8. Kumbe hiyo milioni 8 ilikuwa ni just a rumors yenye ilikuwa inasambazwa pale kwa mtandao. Hmm? Sababu Mama Gift mwenyewe amekuja akasema the pesa yenye alichangiwa ni 1.4, sijui 0.5, sijui mia akatumia kulipa bill nini, ikabaki 1.4 million, na mtoto wake anahitaji 15 million kupay nini? Kupay, yani kwa matibabu yake mtoto anahitaji 15 million ya kubadilishwa macho, sijui which macho sasa ndio expensive, ya kutibu hiyo maugonjwa ugonjwa, operation kadhaa kadhaa pale nini India inahitaji 15 million Kenya money. Hmm? So huyu mama amekaa hivi akaona, hey, yenyewe hapa kumeumana, sitaweza kumanage, sitaweza na sitakaa kimya na ili hali sikusaidika, Wakenya waanze kusema oh, huyu sijui pesa walikula, huyu bado analia, huyu oh, bado anaombaomba, oh, sijui kulienda aje, oh, sijui kulienda aje. Akasema mimi nita come up ni speak my truth na ni speak yenye napitia, kwa sababu mimi nataka mtoto wangu afanye nini, apone. Unaona? So huyu mama akaendelea pale kwa TikTok yake akiambia guys, supportini, tumeni kwa hii namba, supportini, tumeni kwa hii namba. Na ndo watu wakamuuliza, wewe Mama Gift tumekuchangia juzi, hmm? Imekuwaje umeanza tena kuombaomba? Kwani ulinyang'anywa pesa? Pesa zilienda wapi? Ndo akakuja akasema guys, hapana, pesa mimi nilipewa na pesa nilipata na yenye nilipata ni milioni 1.5 kwa sababu Safaricom ilisumbua. Kumbe wale Gen Z walienda huko, watu walikuwa na pesa kwa simu, lakini transaction zikufanyika. Yaani ni kashetani tu kaliinuka, watu wengi hawakutuma do, na wakati walienda walirudi makwao, walikuwa wamepromise watatuma. Unajua obvious in kibinadamu mtu huwa anaendanga, kama ulitaka kufanya kitu saizi, ukifikiria masaa ingine tutafanya, ikifika hiyo masaa huwa kuna kuja na kitu inaitwa second thought, unaona? So ni kama watu venye walitoka huko kwa Mama Gift wakaenda the spirit of confusion na ile fight spiritual yenye na fight Mama Gift ikaambia watu wasitume do, so watu hakuna mtu alituma pesa. Hmm? Mnakumbuka hata Kanyari alikuwa amepromise atatuma 200,000, but wakati ili happen au kuwa hata anatuma, ni alifosiwa, alisukumwa, alisukumwa, alisukumwa kwa online ndo akatuma 100,000 badala ya 200, na wengine wengi walikuwa wamepromise kutuma do lakini hawakutuma. So huyu mother amekaa design hapa kumeumana, akaamua kurudi kubeg. Hmm? Akaamua kurudi kuomba. So in now sasa wale viongozi wenyewe wanaendeshanga hiyo project wamesema watu watarudi huko tarehe 16 badala ya kwenda kule walikuwa wanaenda Ukambani kwa anaitwa nani, nimesahau hiyo jina, kuna mahali walikuwa waende Ukambani, unaona? So saizi wanarudi kwa Mama Gift tarehe 16, wanaenda wajaribu kuchanga kama hiyo pesa itajaa, na wanapea warning Safaricom, tafadhali wasikate network, watu wasirudi na pesa kwa nyumba. Hmm? Na pia wanaambia watu at least round hii waende, watu wajipange, waende mapema na wa maintain nini, wa travel polepole, kwa sababu mnakumbuka kuna rumors inaendelea, mara kuna watu watatu walikufa kwa hiyo msafara ya kwenda kwa Mama Gift, kuna wengine wako na injuries wako hospitali. Kwanza yenye iliuma watu ni kuna ati sijui msichana alikuwa aliacha watoto kwa ploti akaenda hiyo msafara ya Mama Gift na akakufia huko, ameacha katoto kadogo sana, sijui kama miezi na mmoja wa 2 years, unaona? So hiyo kitu ikahangaisha watu sana, na watu wakasema in case watu wanarudi huko hii tarehe 26, hawa nduthi culture wa maintain nini, Wa maintain usalama yao, wasafiri polepole polepole, wachunge wasifanye nini, kusikue na accident. Mnaenda kusaidia mtu mnapata nyinyi wengine mna nini, mnaumia. Na so pale ndo ikakuja ikasemekana watu wanarudi huko aje, na walifaa kuenda kwa mwingine, lakini wakasema hakuna haja tuende tusaidie mtu mwingine na ili hali mwenye tulikuwa tunasaidia hajasaidika, kwa sababu kwa Kaluma Boy alishikiliwa mpaka akasaidika. Na hapo ndo story ya nani kakuja ya Pastor Ben, Ya Bishop Ben. So unajua kwa Mama Gift ilikuwa Bishop Ben alisuppose kuenda naendo alifaa ongozi hiyo mkutano, lakini the days before ifike watu walimuingilia wakaanza kumpiga vita, wakasema oh, ameanza kukua kimbelembele, ameanza kujiingisha na kichwa, oh, ameanza kuchukua hii project ni kama ni yake na ni sisi tulianzisha tu wenyewe, hata ikuwa inajulikana, so tumutaki, tutaki pastor, tutaki mwanasiasa, tutaki mtu yoyote. Na Pastor Ben kwa sababu ya roho yake mzuri akasema okay, mi kama mmesema hivyo si kwa ubaya na hata sitasikia vibaya, wacha mimi ni step out, nyinyi endeni mfanye shughuli zenyu, muendeleshe shughuli zenyu, mimi nitawasupport, nitatoa gari itawapeleka hivyo na huko. Na hivyo ndo alifanya yeye, alitoa gari ikapeleka watu huko na akatoa mchango yake kiasi yenye alikuwa atoe, but tulikuwa tunajua obviously Pastor Ben angeenda huko kuna impact fulani ingekuja big. Kuna impact. Unajua Pastor Ben ako, Bishop Ben ako na connection fulani, eh? Ako na connection kubwa kubwa, ako na connection yenye inaweza fanya nini nini. Sasa hizi tumesikia hata ule Priscilla Imani akisema hata kama watu watakuja, mimi najua venye nitafanya mpaka huyu mtoto apate matibabu, which is wrong. Sasa hizi si ile wakati ati watu waanze kujiona wanaweza fanya the best kushinda the others, wanaweza saidia Mama Gift before the others. Inafaa hii kikosi kwa sababu ilikuwa tribeless na ilikuwa yani iko ya mtu binafsi, watu waendelee kushikana tu wafanye hii kitu kimoja. Hata kama ni huyo Pastor Ben, watu wa apologize, TikTokers wa apologize, waambie Pastor Ben yenyewe tuliongea vibaya, we need you, we need you, we need you by prayer, by your support. Na arudi ya support hata kama ni hiyo tarehe 16, tarehe sijui 30 yenye imetolewa ama ni tarehe 16, watu waende wafanye nini, wape huyu wajaribu tuone kama huyu mtoto Gift atapata nini, uponyaji. Anyway guys, watu wamekuwa wakiuliza hapo, mbona sipigio story ya Magift na kunaenda aje na kuna imefikia wapi? So that is the report now. Make sure umesubscribe hapo na umelike na umecomment ndani ya Biggy TV, si ndio? Na itakuwa poa sana. May God bless you and keep you safe until next time. See you. Peace.